Kiongozi ananyumbulika. Kiongozi yoyote mzuri ni kiongozi mwenye sifa ya kunyumbulika. Ni kweli anaweza akawa na malengo, ni kweli anaweza akawa na maono, lakini ananyumbulika. Ninapoongea kunyumbulika ninamaanisha kiongozi anaona njia mbalimbali ambazo zitamsaidia kufika kwenye maono yake. Kwa hiyo kiongozi hana njia moja tu ambayo inamsaidia kufika kwenye maono yake. Kiongozi ana njia nyingi. Mfano, kiongozi anaweza akasema nataka nifikie maono yangu kwa kupitia platform ya taasisi zisizo za kiserikali. Lakini katika uanzishwaji wa taasisi isiyo ya kiserikali kama platform ya kufikia kwenye maono yake, ikaonekana hiyo haitamfikisha. Kwa hiyo kiongozi anapaswa anyumbulike, atoke tena kwenye hiyo kufungua taasisi, aangalie platform nyingine ambayo itamsaidia kufika kwenye malengo yake. Kwa kiongozi anachokiangalia ni kufika kwenye vision, sio njia atakayoitumia. Njia atakayoitumia kufikia maono yake inabadilika. Na ndio maana tuna shida ya uongozi kwenye bara la Afrika, kwa sababu tuna viongozi ambao wana nafasi ya uongozi. Kiukweli sio viongozi, wana nafasi tu ya uongozi, kwa sababu hawezi kunyumbulika. Kiongozi lazima uwe na uwezo wa kunyumbulika, kuangalia njia tofauti tofauti ambazo zinaweza zikakufikisha kwenye maono kule unakotakiwa kufika. Kwa hiyo kiongozi ananyumbulika. Nionyeshe kiongozi, nitakuonesha mtu anayenyumbulika.